Kelele, one time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Nguvu ya umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto, Wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
Wewe mwizi, wewe Kasongo, Harambee!
One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time.
Haya.
One time.
Haya.
Every leader must know. One time.
Gilgil oye!
One time. Adui wa One time.
Gilgil oye!
Wewe Kasongo.
Gilgil hamjambo?
Sema ukweli.
Gilgil Mwathani agocwo.
Muuaji.
Haya, nataka mkaribie ndio tuongee, mkaribie ndio tuongee. Sisi ndio tumefika, nataka mkaribie ndio tuongee. Wenye wako mbali mkaribie ndio tuongee. Walisema hatutafika, walisema hatutafika Gilgil. Hapa ni wapi? Walisema hatutafika Nakuru. Hapa ni wapi? Nataka mkaribie ndio mkae hapa, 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 hapa. Mkaribie, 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 mkaribie. Gilgil oye! Gilgil oye! Gilgil oye! Gilgil mnisalimie kwa hewa. Haya, mimi nimefurahi sana kufika hapa Gilgil. Na mimi nataka mtu ya karumbeta ugoje kidogo. Unajua leo ni tarehe 2. Ule mtu anaitwa Uhuru alikuwa amesema nchi inaisha tarehe 2. Sasa ukipiga karumbeta inaonekana kama nchi karibu inaisha. So nataka karumbeta igoje kwanza. Ngoja wewe mtu ya karumbeta. Na wenye mko na mabango, iko bango hapa inaitwa Geoffrey Mwangi atapata nafasi. Iko mwingine pale kijana anaitwa Daniel Kimani atapata nafasi. Na iko watu wengi sana hapa. Lakini kabla tuwapatie nafasi, sisi tumekuja hapa Gilgil. Na nimekuja hapa nikiwa nimetumwa na mdosi yetu. Nimekuja hapa nikiwa nimetumwa na mdosi yetu. Nimekuja Gilgil nikiwa nimetumwa na mdosi yetu. Nimetumwa Gilgil na mdosi yetu. Anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Gilgil mnapokea salamu yake? Gilgil mnapokea salamu yake? Wacha nione salamu ya Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua. Na tumekuja hapa tunataka kusikiza ground. Nimetembea, nimekuja Gilgil kusikiza ground. Hapa Gilgil mnasemaje? Hapana, sijasikia vizuri. Gilgil mnasemaje? Gilgil mnasemaje? Gilgil mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Wacha nione Nakuru mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Harambee! Nikisema harambee, sema one term kubwa mpaka Kasongo asikie kutetemeka. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende. Basi, kwa sababu hapa najua ni watu wa biashara na tunataka tuwapatie nafasi nyinyi mseme maneno ya biashara, na niko na viongozi wengi nimekuja nao, mtaona hapa. Tumekuja tukiwa viongozi wengi sana, mtaona hapa. Tena iko wale wa hapa Gilgil na wale wa hapa Nakuru, na watapata nafasi ya kuwasalimia. Lakini kabla, mimi nataka niwashukuru sana watu wa Gilgil kwa kutupokea. Unajua iko watu wengine walisema ati hapa Gilgil hatutafika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Watu walisema Nakuru sitafika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wacha nione watu wanakaribisha timu yetu Nakuru, wanakaribisha timu yetu Nakuru. Na sisi tunataka tuseme Tunataka tuseme, tukwambie wewe William Ruto, wewe. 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 Tunataka tukwambie William Ruto, sisi hapana watu wamekuja kukodisha hapa Kenya. Hakuna landlord wa hii Kenya. Na sisi tutaishi hii Kenya mpaka siku ile Mungu atapenda. Wewe hapana mwenye Kenya. Na tunataka tukwambie wewe William Ruto, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Aende asiende? Aende asiende? Sunday nyinyi mnajua mimi nilikuwa nimetumwa na kiongozi, nikaenda huko Murang'a. Wakati watu wamenigoja wengi hivi, askari wakapangwa kwa njia, wakaanza kupiga gari zangu risasi. Gari hii mnaona hapa hii, tulipoenda Monday kwa IPOA, hii gari hii ilitolewa risasi 7, ikiwinda kijana moja mwaka 34, ikiwinda senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu, ikiwinda senator wa Kiambu, Senator Karungo Thang'wa. Tunataka tukwambie wewe na Mheshimiwa Ngogoyo, tunataka tukwambie wewe William Ruto, wewe hauna haki kwa maisha ya binadamu yoyote wewe. Ile uhai tuko nayo hapana wewe ulitupatia. Na unajua wewe William Ruto, hiyo nguvu yote unajaribu kuexercise, sisi ndio tulikupatia. Ulikuja hapa mlimani ukatudanganya. Ukikuja hapa unatusamia mwathani agoco, unatuambia ati Ngai ni mwega, ati hende ciothe. Kwenda huko na hiyo. Kwenda huko na hiyo mwathani agoco yako. Siku ingine huwezi danganya sisi. Na siku ingine sisi hatuwezi kusikiza maneno yako. Na wewe William Ruto ujue, watu ambao unapiga hapa, watu ya Gilgil, watu ya Mount Kenya, watu ya Kenya nzima, ambao unapiga vita wewe William Ruto, ambao unaharibu biashara yao, ambao unaua watoto yao, wewe William Ruto, wewe, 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 wewe William Ruto, wewe, hii watu ambao unahangaisha wewe, ndio walikufanya wewe ukuwe mkubwa. Na sisi ambao tulikufanya ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, tuko na nguvu ya kukufanya ukuwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Sisi ndio tulijenga serikali yako. Niguo kana tiguo? Kama tuko na nguvu ya kujenga, tuko na nguvu ya kubomoa. Niguo kana tiguo? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Aende asiende? Sasa kwa sababu mimi aende asiende? Aende asiende? Weka mabango chini kwanza. Ndio tumwambie huyu William Ruto, yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Aende asiende? Hapa tuko na viongozi wengi. Nataka niwaletee kijana kutoka Kajiado, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Gilgil oye! Gilgil oye! Gilgil, mnasemaje? Ati mnasemaje? Nani anaenda one term? Ataenda one term? Ati ni one term? Mnasemaje? One term. One term. William Ruto ni mtu ya one term. Mimi niko na mambo mawili tu nataka niwaulize. Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani anaua vijana wa Kenya? Nani anapanga uongo na kudanganyana kwa serikali? Nani alipeleka Rigathi Gachagua nyumbani? Ikifika 2027, William Ruto ataenda ama haendi? Wangapi wanasema William Ruto ataenda? Ati William Ruto anasema hatuwezi kanyanga hapa Gilgil. Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Alafu niwaulize watu wa Gilgil. Ati Ruto anasema ametengeneza mabarabara nyingi sana huku kwenyu. Ati anasema ameinua watu ya bodaboda. Amewainua? Amewainua?
Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mimi niko na swali moja tu, watu wa Gilgil nataka niwaulize. Ukienda kwa uchaguzi, uende kwa uchaguzi, ukute ni William Ruto na Rigathi Gachagua, utapigia nani kura? Ati utapigia nani? Na ukienda kwa uchaguzi ukute ni Kalonzo Musyoka na Ruto, utachagua nani? Ati utachagua nani? Na ukienda kwa debe ukute ni Methu na Ruto, utachagua nani? Utachagua Methu? Methu atachukua. Na ukienda kwa debe ukute ni William Ruto na kondoo, mtachagua nani? Ati kondoo? Wangapi wanasema wanachagua kondoo? William Ruto aende asiende? Ni one term. Ni one term. Wangapi wanapenda Rigathi Gachagua? Tuoneshane kwa mkono. Kiongozi yenyu anaitwa nani? Ni Gachagua? Ni Gachagua? Chama yenyu inaitwaje? Inaitwaje? Mnasikiza ground? Mnasikiza ground? Na niwaulize, gavana wenyu anawapelekaje hapa? Huyo ni one term? Anawapeleka vizuri? Si anasema amefanya kazi sana? Mliona Subukia anatupangia polisi? Ataenda ama ataenda? Kihika ataenda, ataenda? Asanteni pia kule Kajiado tumesema ni one, ni one. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Watu wa Gilgil, hamjambo tena. Mnataka kusalimiwa na Rigathi Gachagua? Mnataka kusalimiwa na Rigathi Gachagua? Saa hii, saa hii. Haya, Your Excellency, watu wa Gilgil wanasikiza wewe.
Gilgil hamjambo. Gilgil oye! Gilgil oye! Naleta salamu kutoka hapa Amerikani, mumepokea? Mumepokea salamu kutoka Marekani? Hapo nyumbani munasemaje? Hapo nyumbani munasemaje? Gilgil ni one term. Gilgil ni one term. Hapa hata Wakenya wote hapa Amerikani wanasema one term. Nashukuru sana watu wetu. Nitarudi mwezi huu, na nikirudi nitakuja Gilgil kuwasalimia. Mimi nataka niseme ya kwamba nimeshukuru sana kwa sababu nimelea vijana wetu hawa akina Methu na wengine, na wameiva hao vijana, wameiva, hawajaiva? Hao vijana ni mashujaa wetu na wanashikilia nyumbani nikiwa Amerikani. Huyu Kasongo ametusumbua na ni lazima aende nyumbani. Tumekubaliana. Hata huyu gavana wa Nakuru Susan wanashikana na Kasongo kupiga watu wetu. Huyu gavana ni one term, si one term? Aende nyumbani asiende? Amekuwa ameuza jamii yetu, yeye ni msaliti, si msaliti? Asante sana watu wetu, nimeshukuru sana. Nitwaiguithania andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara. Ona.
Kasongo atuhatĩrĩria ainũke kana kainũke. Nĩ ndakena mũno, nĩ ndakena mũno nyũmba. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwaramĩrie mĩhaka, mũrorĩma gũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Thank you mũno nyũmba, asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya, wewe mtu ya bango, tumekubaliana. Tumekubaliana. Tunataka kuona, unajua ile watu ya huko wanataka kuona hii mtu anapigwa na tear gas kila siku na Kasongo. Tena hapa nimekuja na shujaa, kijana wetu wa Ruriri, shujaa wetu kutoka Kiambu, Senator Karungo wa Thang'wa.
Gilgil hoye! Gilgil hoye! We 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 we. Nenywe. Wacha nisikie kama munajua maneno. Harambee! Goko na Ikuru. Harambee! Harambee! Unajua tunataka Kasongo ajue Nakuru wamedeclare na wamekuwa wakideclare, si ndio? Nataka tuangalie ule mtu wa kamera huyu huyu. Nikisema harambee unasema one time. Harambee! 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 Akwende huko baladhuli huyo. Akwende. Anapiga sisi kila siku. Juzi ametupiga na tear gas. Sasa ameanza kutumia risasi. Na sisi tunamwambia hata ukiua sisi, wale watu ambao wamebaki watakupeleka nyumbani. Haki ya nani? Watakupeleka nyumbani. Sababu sisi tunajua haswa watu wa Nakuru inywe nĩ mũrĩa kwanakorwo githĩ tiguo? Kwa hivyo tunaambia Kasongo, wewe maliza maneno yako ukwende nyumbani, sababu tunapeleka wewe nyumbani. Juzi juzi wamesema hakuna pesa ya shule, na saa hizi tunaongea na wewe, yule mtu wa fire fire, sijui mimi ni anasema noma, si noma noma. Nasikia Komolo anapelekea watu pesa, badala wapeleke hiyo pesa kwa shule ndio watoto wetu wasome bila malipo. Hiyo pesa wanapelekea watu kwa mfuko, na sisi tunasema wao lazima waende nyumbani raundi hii. There's one time. Gilgil one time. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. O karia waigua redio-inĩ. Tuthome mohoro ũrĩa twathomaga kidogo. Nĩ mohoro kuma mwena wa Girigiri ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karungo wa Thang'wa. Andũ a Girigiri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mera Kasongo atĩ nĩ one term. Mani mohoro mau rĩrĩa magathomwo ngakoma na iratũ yao, si ndio? Sababu tunapeleka yeye nyumbani, sababu ameharibu nchi. Anapiga Gen Z, anasema wapigwe risasi. Anasema Gen Z ati wapigwe risasi. Amesema vijana wapigwe risasi. Huyo ni mtu anatakiwa kuwa kiongozi kweli? No nginya tũngĩmũinũkia, sababu sisi tumeamua. Ya mwisho, ya mwisho alikuwa anasema ati sisi ni watu ya bottom up, lakini ona ithuĩ mani methu nĩ twageretie mayao atĩ twetereire atwĩkĩre wheelbarrow ĩtwambatie igũrũ mayao, na nĩ twetĩkĩtie ũguo, lakini yeye alienda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, amefikia shetani, amekuja na yeye. Nĩkĩo nginya State House gũtaraikarĩka mayao. Harambee! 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 Nimesikia mkiimba wimbo mzuri sana, na tuimbe pamoja. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana.
Yote yawezekana bila. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapi nduru ya Karungo wa Thang'wa? Sasa mimi nataka, unajua, mtu ya karumbeta goja, mtu ya karumbeta goja. Unajua mimi naona wale watu wako huko mbali wanashindwa kuingia kwa mkutano kwa sababu gari zinapita hapa. Si namna hiyo? Kwa hivyo niambie gari yangu irudi nyuma ndio wananchi walikaribia, kwa sababu mimi nimekuja kuona wananchi, hapana gari. Si namna hiyo? Yeah, mtu yangu arudi nyuma na nyinyi mkuja pande hii. Si namna hiyo? Yeah, rudi nyuma mpaka wananchi wakuje kwa mkutano. Hapana niletea magari, siku ile nataka kuona magari nitawaambia. Waache wananchi wakuje. Kujeni, kujeni, kujeni. Just come. Haya, kujeni, kujeni, kujeni. Just come, kujeni, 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 karibieni, kujeni, kujeni. Ukai, ukai ni gari yote kuhituka, ukai. Reke andu othe moke kũrĩ niĩ, ukai. Kwanja mũthuri ũrĩa mũraihu na nĩ ndamenya no akĩbĩbĩri nĩoke. Ona ũcio ũkĩmariganĩtie nake nĩ ndĩmwĩna wa rangaranga nĩoke, ukai haha. Onie mũndũ makagia Ruto no. Sasa nyinyi mnajua huyu mtu anaitwa William Ruto alikuwa anataka sisi tukataliwe na watu wa jamii zingine. Sasa alikuwa anasema Wakikuyu watabaki pande yao, wakasirikiwe na watu wengine. Na kwa sababu Rigathi Gachagua ni kiongozi mjanja, ameenda akatafuta marafiki, ametafuta makazi, ametafuta ma in-laws, ametafuta uncles, ametafuta aunties. So kwa niaba ya kazi ni yetu mmoja, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ametuma mbunge wa Kilome, Engineer Zambia, wapi nduru yake?
Harambee! Ala, hii ni Gilgil. Mko sawa? Mumeniona? Kwanza nataka niwasalimie salamu moja ile ya huko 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 kwa cousins wenu. Kwanza, hi cousins. Wacha nione salamu ya hi cousins. Hi cousins. Asante sana. Sasa mumeniona? Mimi ndio mjumbe ya Kilome huko Makueni. Sasa mimi mwenyewe nimetumwa na kiongozi rafiki ya Riggy G anaitwa Honorable Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ameniambia nikuje nione kama makazini wako ready. Mko ready kweli? Wacha nione salamu ya. Asante sana. Sasa unajua DCP tunasema nini? Tunasema nini? Sasa kiongozi na yeye anaitwa Stephen Kalonzo wa Musyoka amesema lazima tupanguze uchafu ya hii dunia na hii nchi yetu ya Kenya. Na ile saini ya Wiper inakuanga namna hii. Hebu nione Wiper, hebu nipe Wiper, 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 Wiper. Asante sana. Mimi yangu ni fupi tu. Na kwanza wacha nishukuru huyo shujaa wenu. Mnamuona huyu? Huyo ni ndume, huyo ni ndume huyu. Sawa sawa. Sasa maneno hapa ni mawili. Sawa sawa. Niwaulize swali. Sasa mnasikia uchumi ya nchi inawapeleka vizuri? Hebu niwaulize swali hapa. Yule mtu wako hapa na anajua ako na mtoto kwa shule, nione kwa mkono. Yule mwenye ako na mtoto hapa kwa shule, wacha nione kwa mkono. Hebu niwaulize swali moja. Vile uchumi iko na mtu anaamuka tu asubuhi, amewafinya, amechukua taksi yote na anarudi kusema mtaingia kwa mfuko, vile mmekuwa mkilipia karo ya shule mulipe zaidi. Nyinyi mtakubali kweli? Harambee! Wacha nione ishara vizuri. Harambee! Kwa hivyo nihakikishe Kalonzo wa Musyoka, nyinyi mumeamua Kalonzo Musyoka na Riggy G na Matiang'i na wale wengine wako hii dunia. Wacha nione salamu, nipeleke salamu, nipeleke salamu. Wacha niwaambie kitu moja. Na hapa ndio nataka tusikizane. Wakati Riggy G alikuwa anataka kutiliwa aibu pale bungeni, impeachment, sisi makazini tulisimama na Riggy G tukamfunika nguo. Huyo ni urafiki, sio urafiki? Asanteni sana, may God bless you. Asante sana.
Sasa niko na viongozi wenu na watawasalimia, lakini tunataka tuambie Kasongo. Kwanza mimi mwenyewe nikwambie William Ruto wewe, Mayanga William Ruto wewe, Wacha hivyo unaniona unaanza kupiga tear gas. Wacha hivyo unaniona unaanza kupiga risasi. Mimi nitakimbiza wewe kama baiskeli ya kuibiwa. Hii kazi nimeojiwa na Rigathi Gachagua we. We Kasongo we. Ni ukumenya mundu to yule ungi. Takuina nyinaga. Nyihanyihia kanua. Aende asiende. Hapa naona mko na, tuanze na MCAs. Iko na kijana wenu anaitwa Daniel. Daniel Kimani wa hapa Gilgil.
Harambee! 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 Nyinyi watu wa Gilgil, si mnajua nawapenda na najua kupanga kazi. Si mtanipea hii kitu tupange hii mambo? Nionyeshani hivi kwa mkono. Haya, sasa nataka sisi, si mnajua mimi ni Mkatoliki, na kule tukibatizwa kuna mambo ambayo tulikuwa tunaambiwa. Unamkataa shetani, tunamsema na mambo zake zote. Unamkataa na fahari zake zote. Sasa nataka tuseme tunakataa Kasongo na mambo zake zote. Nionyesheni hivi kwa kidole. Haya, huyu MCA wenyu aliniambia yeye ni mtu ya two term. Nyinyi ni watu wa two term. Mumemtuma. Si tunampeleka nyumbani 2027. Na Kasongo pia na Susan Kihika, wote waende nyumbani. Nionyesheni hivi watu wa Gilgil.
Haya, iko MCA mwingine hapa anaitwa Anthony Mwenja.
Harambee! Gilgil oye! Gilgil oye! Mheshimiwa Methu, hao watu wa Gilgil wameniambia nikuambie mambo mawili. Rigathi Gachagua akikuja kutoka US umulete hapa Gilgil. Ukweli si ukweli? Ya pili wakaniambia kiti ya MCA hapa Gilgil iko vacant. Ama ni aje? Na ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na ndo ithuĩ aya. Tulikuwa 2022 MC yangu ni rahisi, ni kuongeza A MC. Thank you very much.
Haya, tukienda kwa kiti ya governor, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Geoffrey Mwangi.
Gilgil muko sawa? Tumewaletea wageni. Harambee! Harambee! Hata gavana tumesema ni one term. Na kiti zinakuja hapa Gilgil. Mimi mtoto wenu 2027 tunaleta kiti ya ugavana hapa Gilgil. Tuko sawa? Tumekubaliana. Susan tutampeleka nyumbani. Jeshi muko sawa? Wasanii wangu muko poa? Raundi hii 2027 governor home. Kasongo home. Kila watu one term. Tuko sawa? Asanti sana, Mungu awabariki.
Tuko na Mheshimiwa Morindat. PM Njoroge anaomba kiti ya ubunge.
Harambee! Harambee! Watu wa Gilgil mpo? Watu wa Gilgil mpo? Mimi naitwa PM Njoroge, MCA ya Morendat, kada ya wira. Emoti uria ndutite wira kuria. Sasa iko hivi. Kuna wale walituambia ati Gen Z wakifanya maandamano na wavunje maduka wapigwe risasi ya mguu. Sasa mi nauliza swali, wale wako kule juu ambao wanaiba mashamba na vile vile, please, please, wale wanaiba mashamba na wanapora mali ya serikali, tuambiwe wapigwe risasi wapi? Ni kweli ama si kweli? Ya pili, wakati wa impeachment ya Riggy G, process ilikuwa mbili. Ya kwanza ilikuwa ni ya kuokota signature, sababu kulikuwa na requirement ya 2/3. Wale wote waliweka signature, hao ni wasaliti. Na ule wa hapa Gilgil mlituma Nairobi alipiga signature, na kwa hivyo alifukuza Riggy G. Ni msaliti, si msaliti? Na ndio manake Itungati wote serikali kubwa wako hapa, lakini yeye hayuko. Farasi ni wangapi? Ni wawili. Hapa Gilgil kiti ya mbunge farasi ni mbili. Kuna farasi ya Kasongo na kuna farasi ya Wamunyoro.
PM Njoroge atatembea na Wamunyoro. Tutafika hatutafika? Tutafika hatutafika? Mungu awabariki sana.
Haya, iko kijana mwingine hapa anaitwa John Thuo, hata na yeye anaomba kiti hapa.
Harambee! Harambee! Tuinue kidole moja, one term, one term, one term, one term. Gilgil hoye! Maya Ngai mugire mutigũtũcambithia. Ah, Ngai amũrathime. Nataka niseme hili. Mimi naitwa John Thuo na ninasimama kiti cha bunge hapa Gilgil. Mwaka wa 2022 ilienda hivyo. Mwaka wa 2027 kiti ni ya vijana hapa Gilgil constituency. Nataka tuangalie ile kamera, one term, one term. Harambee! Ya mwisho ni hii. John Thuo anasema hivi, tunyoroshe Gilgil. Harambee! Asanteni sana.
Haya, tuko kwa maseneta. Niko hapa na Dr. Peter Mbae kutoka huko Kabazi, anaomba kiti ya seneta.
Asante sana. Haya, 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 watu ya Gilgil. Mimi ndiye naitwa Dr. Peter Mbae. Nikisema harambee mseme one term, one touch. One term, one touch. Harambee! Harambee! One term, one touch. Sikiza. Pia mimi katika DCP, mimi ndiye katibu ya mambo ya mipango. Rigathi Gachagua alinipatia hiyo kiti nikae kwa NEC. Kwa hiyo nikisema DCP, muiname kidogo mseme sikiza ground. DCP! Ah, angalieni pale, angalieni pale, angalieni pale, angalieni pale. DCP! DCP! Mimi niko na neno moja peke yake. Tumefurahi kuja hapa kukaribisha viongozi wetu wa kutoka National Office. Mimi nataka niombe County Commissioner wa Nakuru. Hii county ndio kila mtu ambaye ni Mkenya anaishi Nakuru. Tafadhali County Commissioner, wewe kama chairman wa security, usikubali mambo ya kuleta vurugu na kupiga watu matiangasi viongozi wengine. Vyama vyote vipatiwe uhuru wa kufanya kazi Nakuru, twende kwa uchaguzi. Sisi tunaogopa Mungu na tunaogopa hawa raia. Na tarehe 11 baada ya kura, watu waendelee na maisha yao ya kawaida. Hatutaki vurugu na vita Nakuru County. Asanteni sana.
Haya, tuko na huyu anaitwa Lawrence Karanja, wakili, alikuwa anaomba kiti ya senator 27, 2022 kwa chama ambayo hatukuwa tunataka. Sasa ameingia kwa chama mzuri.
Haya, Gilgil, harambee! Harambee! Hapa ni Gilgil ama sio Gilgil? Ni Gilgil ama sio Gilgil? Tumefika hatujafika? Tumeamua hatujaamua? Na sisi tumeamua ni one. Tumeamua ni one. Mimi tulikuwa na nyinyi, nikakuja na chama, lakini nimekaa nikaangalia na ndirainire rwiro nĩnjangĩte kũigana rĩu nĩndĩracokire kĩ. Sasa niko nyumbani, tutembee pamoja, tupeleke Kasongo wapi? Kasongo na watu wake waende wapi? Kasongo na watu wake waende wapi? Asanteni sana.
Haya, na sasa tuko na women reps wengi sana hapa na wote ninawajua, kwa hivyo mko wengi, mkubaliana tuseme moja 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 moja, tukianzia na huyu anaitwa Beatrice Mombi Macharia.
Watu wa Gilgil hoye! Watu wa Gilgil hoye! Wamama mpo? Gen Z! Hey! Muko? Mi naitwa Mombi Macharia, mkaaji wa hapa Gilgil, na nilikuwa nafanya kazi hapa Gilgil na nataka munitume huko bunge, si ndio? Hii kiti kikuja huku Gilgil kuna ubaya, na ndio maana Mombi Macharia ako wapi? 2027 ikifika mtasema nani? Harambee!
Haya, iko huyu na yeye anaitwa Pauline, na yeye anaomba kiti ya woman rep, wote kwa chama ya DCP.